Na mtazamaji, polisi wamewakamata washukiwa wanne kwenye barabara ya Nanyuki, mtaa wa Lungalunga, Nairobi, wakipakia upya mbolea ya serikali iliyokusudiwa kupewa wakulima kwa ruzuku. Operesheni hiyo ilinasa mifuko 50,000 ya mbolea ya ruzuku pamoja na magunia kadhaa ya vyakula vya msaada wa serikali. Mwanahabari wetu Vera Moraa anatuandalia taarifa hiyo ya kutisha.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoani Adamson Bungei, polisi walipata taarifa hiyo ya wizi na kuchukua hatua za haraka.
We are yet to find out why they were repackaging the sole fertilizer that was meant as a subsidy to the local market or for the local farmers within our country.
Wakati wa operesheni kwenye bohari ambamo shughuli hizo zilikuwa zinaendeshwa, polisi pia waligundua kuwa washukiwa hao walikuwa wakipakia chakula cha msaada kwenye magunia tofauti.
The same have been repackaged again into prices, or rather into brands. The brands mostly from India. And that is quite unfortunate that our customer, I think you were able to see that. Unfortunate that we are getting this in our local markets, thinking that it is food from the so-called companies. But it is actually the food that is meant for other Kenyans or meant for free to those Kenyans who are suffering.
Maafisa wa usalama walinasa magunia 1360 ya mchele na magunia 200 ya mahindi ambayo yalikuwa yanaelekea kupakiwa upya.
The fertilizer is actually a number of numbering up to 50,000 bags. And the 50,000 bags is going for 4,640 in the local market. If you do the sum calculation, you can get a figure on that.
Vera Moraa, NTV, Nairobi.